Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, yako mambo mengi sana mazuri ya kitabia ambayo sisi kama Waislamu tumeelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kwa bahati mbaya sana mambo haya hatuyafuati, labda kwa kutokufahamu, au wakati mwingine mtu anafahamu lakini kwa dharau au kwa kupuuza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemsifu Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba yeye ni mbora katika wenye tabia njema. Kwa hivyo kama tutachukua mafundisho yake, naamini kabisa mimi na wewe itatupelekea kuwa watu bora kabisa katika kuishi na wenzetu. Katika moja ya mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimfundisha Abi Hurairah radhiyallahu anhu mambo matano ambayo kama mimi na wewe tutayabeba mambo haya, basi naamini kabisa tutakuwa watu bora sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia, ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, kun waria, kuwa mwenye kujichunga, takun abada nnas, utakuwa mtu bora sana katika wenye kuabudu. Yani wewe siku zote kuwa mwenye kujichunga, chukua tahadhari katika maisha yako, katika ibada zako, hutokosea, utakuwa ni mtu bora kabisa katika wenye kuabudu. Wakun kania, na kuwa mwenye kutosheka, mwenye kinaa. Takun ashkara nnas, utakuwa mwenye kushukuru. Siku zote wewe kuwa mwenye kutosheka, hata kichache unachokipata ridhika nacho, tosheka nacho. Ukiwa hivyo siku zote wewe utakuwa ni mwenye kushukuru, hutokuwa mwenye kulalamika lalamika kabisa. Wahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, pendelea watu kama vile unavyoipendelea nafsi yako. Kama wewe wapenda nafsi yako ipate jambo zuri, iwe na kitu kizuri, penda na wenzako pia, usiwe mbinafsi mwenye kujipendelea wewe peke yako. Takun mu'minan, kwa kufanya hivyo utakuwa muumini wa kweli. Wa ahsin jiwara min jawarak, na kuwa mfano bora katika majirani, kuwa jirani mwema kwa wale majirani zako. Yani wewe unapoishi mahali na majirani zako, wewe kuwa mfano bora, kuwa jirani mwema kwa wenzako, kwa wale unaoishi nao katika majirani. Takun musliman, utakuwa muislamu wa kweli. Sababu muislamu siku zote anatakiwa majirani zake wote wanaomzunguka wamuone kwamba huyu ni mtu bora, asiwe ni mtu wa ovyo. Wa aqilla dhahika, na kuwa mchache wa kucheka. Yani kucheka kwako kuwe kuna kipimo, usiwe mtu wa kujichekea chekea ovyo tu bila sababu. Fa inna kathara dhahiki, kwani hakika kucheka sana tamitul qalb, kunaua moyo. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo matano ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam amemfundisha Aba Huraira, na mimi na wewe kama tutayashika mambo haya na mafundisho mengine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, naamini kabisa sisi tutakuwa watu bora. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzifahamu tabia njema tulizofundishwa na mtume wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na tabia hizo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.